Lakini mimi nilimsikiliza Yesu, maelekezo yake. Alinielekeza akaniambia, basi ni vyema ukaimba kwa lugha tofauti, kwa sababu tayari nimekuinua kwenda kuwa wa kimataifa. Tanzania mie mwana Yanga.
Hapa Tanzania wewe ni Yanga.
Eh.
Hichi kinachoendelea kwa Simba Sports unakifurahia, yani wanavyokuwa na charulana wenye
Sisi kwetu furaha. Kwetu furaha, acha wacharuane. Acha wacharuane. Wakati wetu sisi kipindi kile, wakati timu yetu haijakaa stable, basi tulisemwa sana na tulikosa amani sana mtaani. Kwa hiyo kulia kupokezana.
Ah, okay. Kulia Kwa hiyo ni zamu yao.
kupokezana. Hii zamu yao. Kwa hiyo acha kivurugane tu.
Okay.
Yeah.
Karibu.
Tanzania mie mwana Yanga.
Hapa Tanzania wewe ni Yanga.
Eh.
Hichi kinachoendelea kwa Simba Sports unakifurahia, yani wanavyokuwa na charulana wenye
Sisi kwetu furaha. Kwetu furaha, acha wacharuane. Acha wacharuane. Wakati wetu sisi kipindi kile, wakati timu yetu haijakaa stable, basi tulisemwa sana na tulikosa amani sana mtaani. Kwa hiyo kulia kupokezana.
Ah, okay. Kulia Kwa hiyo ni zamu yao.
kupokezana. Hii zamu yao. Kwa hiyo acha kivurugane tu.
Okay.
Yeah.
Karibu sana kwenye sports.
Nashukuru sana.
Bila shaka kuna watu ambao wanakushuhudia wakikuona kwenye reporting za live, wanakushuhudia ukihudumu madhabahuni, wanashuhudia unatoa ngoma zako zinaruka Jehova Jireh TV. Wanataka kujua Albano kaja kufanya nini hapa kwenye kipindi cha michezo.
Okay.
Anataka kufanya nini Albano Eliudi? Watoe wasiwasi watu kuwapa wewe kwenye michezo hapa.
Okay, sawa. Kimsingi kwanza nashukuru sana kwa hii nafasi ambayo umenipa hapa Sports Center. Nafasi adimu sana. Jumatatu kama leo kupata hii nafasi hapa, watu kwa majumbani wanatutazama sasa hivi. Niseme tu kwamba lengo kubwa ni kuja kuzungumza kufuatana na kile ambacho pia Yesu amekuwa akikifanya. Kufuatana pia na namna ambavyo tumeamua kunyenyekea na kuwa chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Tumeziona ibada zimekuwa ni nyingi zikiwabariki watu wenye karama tofauti tofauti, talanta tofauti tofauti, wacheza mpira, waimbaji, waigizaji, watu wenye vipawa tofauti tofauti ambavyo vilikuwa vimezikwa au vimekufa, wanakuja ngomeni vipaji vyao vinafufuliwa. Kwa hiyo na mimi niko hapa, lengo kubwa ni kuwaambia ama kuwaomba wana michezo wote wanipokee na sasa wawe na mimi.
Yani kiufupi ni kwamba wasikalie tu michezo, wajue kwamba kuna kitu kipo kingine zaidi ya michezo.
Zaidi ya michezo.
Bana, nimeona umetoa album.
Ndio.
Ina nyimbo ngapi ile?
Albamu yetu ina nyimbo 7.
Ina nyimbo 7. Nyimbo ambayo albamu yako yote ile, kuna nyimbo moja imebeba albamu ile inaitwa Inatamba sana Dodorima.
Dodorima. Dodorima.
Uliwaza nini kuhusiana na Dodorima?
Kimsingi niliwaza kuja tofauti kwa sababu watu wamekuwa wakiimba kila leo kila siku kwa aidha lugha hii ya kwetu ya Kiswahili sana. Lakini mimi nilimsikiliza Yesu, maelekezo yake. Alinielekeza akaniambia, basi ni vyema ukaimba kwa lugha tofauti kwa sababu tayari nimekuinua kwenda kuwa wa kimataifa. Kwa hiyo nataka uimbe nyimbo ambazo, au hata kama ni wimbo mmoja, basi uguse hata lugha 4 kubwa hapa duniani.
Na ukafanikiwa kufanya.
Na Nikafanikiwa kufanya hivyo. Nimeimba lugha ya Kiswahili ambayo sasa hivi lugha yetu ya Kiswahili
duniani kote ipo.
Duniani kote sasa hivi ipo na inapiganiwa isambae kila kona. Aha, kwa hivyo mtu akisikiliza wimbo wangu huo kwa lugha ya Kiswahili yoyote yule, kama amesha kifahamu Kiswahili ataijua vizuri Tanzania. Lakini nimeimba pia kwa lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha kabisa imetawala. Kila kona.
Wanasema lugha ya kibiashara
Lugha ya kibiashara sasa hiyo imetawala kila kona, na tunaamini pia hata huko kwa hao wenyewe wanaozungumza lugha ya Kiingereza hata wao pia wako na imani na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiimba kuwagusa kwenye eneo la imani, watakupokea. Nimeimba pia kwa lugha ya Igbo. Nigeria. Nigeria ni moja kati ya taifa kubwa sana ambalo
Na ni moja kati ya taifa ambalo na watu wengi sana Afrika.
Yes, yani ile ni taifa nambari 1 Afrika. Miongoni mwa mataifa ambayo yana watu wengi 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 sana.
Yani Amini wakazi.
Wakazi. Wa nchi hiyo ni wengi sana. Imagine kama takwimu tu ya Nigeria inatolewa watu wako namba kubwa sana. Na hao ni wale wanaoishi Nigeria. Yaani Nigeria imetapakaza watu Kila maeneo.
kila maeneo.
Lakini bado imekuwa na namba kubwa. Kuna makabila makubwa mawili pale. Kuna Igbo pamoja na Yoruba. Lakini mimi nikachagua kabila la Igbo ambalo wana lugha yao ambayo ndio hiyo ya Igbo. Wenyewe wana namna ambavyo unakuta wanazungumza, ndio vile unakutaga wakiwa wanazungumza watu wengi wanawapenda penda sana. Ah, are they be there? Are they nini, watu wanapenda sana.
Ododo baba yodo ma yodo. Si ndio lugha zao?
Eh, ndio lugha zao sasa.
Hata Kiingereza ikiwa kinazungumza Kiingereza kinakuwa kina ile lafudhi ya Igbo.
Yes. Inakuwa na lafudhi ya Igbo. Yaani anazungumza Kiingereza lakini kama usipomsikiliza kwa uzuri unaweza kujikuta na kupoteza. Kwa hiyo ile Igbo ni moja kati ya kabila ambayo ni kubwa sana. Kwa hivyo nikaona niimbe kwa lugha ile kwa sababu watu wa Nigeria pia ni watu ambao wanampenda sana Mungu.
Natamani kujua kuna siku nimezungumza na wewe ukaniambia kwamba siku ya kwanza kumfahamu Kuhani Musa ni ndoto ilikuwa. Lakini baada ya ndoto hii leo imekuwa. Ilikuwaje na kwa nini ikawa ni ndoto na kwa nini leo uko hapa unaimba?
Asante sana. Mwanzo huko mimi nilikuwa naimba nyimbo za duniani. Nilikuwa naimba Bongo Flava. Ehe, na tuko na harakati kibao nyingi sana tu hapa Dar es Salaam, na tuko tunaenda mpaka kwenye nchi, tuko tunaenda mpaka nchi za nje kwenda kwenye mashow na nini. Sometimes unaalikwa unaenda. Maisha ya duniani yalikuwa ni mengi sana. Sasa kilichotokea ni
watoto wa kike nini wengi sana.
Hivyo vitu ukiwa huko vinakuwa karibu Sana sana.
Kuvuta sana nini. Pombe nini.
Vipuli vingi sana. Lakini siku moja nakumbuka nilitokewa na Kuhani Musa Richard Mwacha. Lakini sikuwahi kumjua kabisa.
Yaani hapo unatokewa na mtu usiyemjua.
Yeah, kwenye ndoto. Alikuja Kuhani Musa Richard Mwacha. Lakini sikuwa nafahamu chochote. Alinifuata kwenye ndoto na akawa ananielekeza maelekezo ya juu ya hatima yangu. Lakini kwa sababu unajua nilikuwa niko duniani, sijui chochote.
Ulipuuza.
Nilipuuza, japo ile alinifuata kabisa Kuhani Musa kwenye ndoto mimi. Na hii kitu ndo nimezungumza na wewe kwa mara ya kwanza juzi kupitia Passion FM na leo nazungumza sasa hapa watu wajue. Mimi Kuhani Musa alinifuata. Ehe, miaka hiyo hata mimi sijakutana naye. Akanipa maelekezo. Sasa kitendo cha kunipa maelekezo mimi kipindi hiko nilipuuza. Niliona kama ni ndoto tu. Ni ndoto. Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kwenye taaluma yangu sasa ya uandishi wa habari na utangazaji, baadaye nikajikuta kumbe Yesu alikuwa na mpango wake. Baada ya kunikutanisha na Kuhani Musa, alivyoona kwenye ndoto, baada ya kuona nimekuwa kichwa ngumu, sielewi, ikabidi sasa Yesu mwenyewe afanye anavyojua. Akamleta Kuhani Musa karibu yangu kabisa pap. Mimi nikawa chini yake kwenye eneo la nini? La utangazaji, huduma ya utangazaji wa neno la Mungu. Nikajiunga na familia ya Kuhani Musa Media Group. Sasa siku ya kwanza nimefika hapa Ngomeni. Kumbuka mimi Ngomeni nilikuwa sijawahi kufika
kabisa.
Japo Kuhani Musa alikuja kwenye ndoto akanipa maelekezo, kaniambia wewe ili uweze kufanikiwa na kwenda mbali zaidi katika kipawa chako hicho, maana nilikuwa naimba Bongo Flava kipindi hicho. Geuka muimbie Mungu na njoo kwenye madhabahu hii. Madhabahu hii niliiona kabisa. Ila nilipuuzia. Sasa baada ya kuwa nimesajiliwa kwa kwenye timu ya Kuhani Musa Media Group, ile day 1 na kanyaga hapa. Siku ya kwanza, ya pili naingia ibadani. Sababu nilipofika mimi nilikuwa sio mtu wa kusali. Kwa karibu miaka 10. Kanisani mimi sipajui.
Kanisa ulijui ilikuwa.
Yaani kanisa mimi silijui ilikuwa wapi. Miaka 10. Mimi niko busy na kazi na uimbaji wa Bongo Flava.
Mungu unamsikia lakini huingii kanisa.
Mimi nasikia tu watu wanaongea kuhusu Mungu, Mungu. Ila mimi kanisani miaka 10 brother. Mimi kanisani siingii. Na hiyo ilichangiwa na nini? Kwa kipindi hiko kampuni niliyokuwa ilinipa majukumu mengi ya kikazi, kiasi cha kwamba nikajikuta nakosa mpaka muda Wa kwenda kanisani.
wa kwenda kanisani.
Sasa ilivyoingiliana na mambo ya kuimba Bongo Flava tena. Ay.
Ndio ikawa tena muda hakuna kabisa.
Yaani ndio kabisa ikawa muda
hata wa kupiga goti kumwomba Mungu hata dakika kadhaa hauna.
Shughuli. Sasa nilivyokanyaga Ngomeni nikawa ni mtu ambaye nina shauku fulani ya kutaka kujua, kumbe hapa nimekuja ni kanisani. Kwa hiyo wanasali huku. Hebu ngoja niingie humu kanisani. Siku ya pili nilivyoingia kanisani ilikuwa ni Jumanne.
Naingia kanisa, Ibada kama ya kesho.
Ibada kama ya kesho. Yaani siku kama ya kesho, lakini ibada tofauti.
Yes, ilikuwa ni kuvuka mto wa moto. Naingia kanisani hivi, yale mazingira nayaona kama nayakumbuka kumbuka, lakini taswira kama haiji vizuri. Mbona kama haya mazingira nishawahi kuyaona, niyaona wapi? Ila mimi mbona huku nilikuwa sijawahi kukanyaga huku. Anyway, siku ya kwanza nika sali nikaondoka. Ya pili hivyo Ijumaa nikaingia. Sasa kiboko Jumapili. Kwani Musa mimi alinifuata akiwa amevaa majoho kwenye ndoto miaka hiyo sasa. Jumapili naingia hivi, mzee wa kazi naye anapita, vuv, anaingia. Ila anaingia amevaa joho. Kwenye maombi wakati naendelea pale nikaanza kumtazama. Hiyo mbona kama nishai kumuona? Unajua kitu kama kisha kukaa kwenye akili eh? Ukikaa kwa muda mrefu hivi afu baadaye ukija kukiona yaani kama unakikumbuka fulani, nashuku kama nimesha kuona hii kitu.
Kama unakikumbuka fulani.
Nilivyotulia sasa baadaye ndo kumbukumbu zikarudi. Bwana huyo mtu unayemuona hapo aliyoko mbele ndo yule kwenye ndoto aliyekufuata.
ndo ndotoni,
Yaani ndo yule kwenye ndoto aliyekufuata. Nikasema namuona ni yeye. Ndo sasa akili kaanza kurewind, kurudi nyuma, kurudi nyuma, kukumbuka, kukumbuka, kukumbuka. Picha ikaja yote. Yesu akaniambia niko kwenye ibada siku hiyo. Sasa ni siku ya tatu, kwa maana ibada ya tatu, kwa mara ya kwanza imefika ngomeni. Yesu akaniambia sasa unatakiwa utulie hapa. Hapa ndipo ambapo unatakiwa uhudumu. Sasa mimi najiuliza na hudumu kwenye nini? Si nimeshakuja kuwa mtangazaji hapa.
Tayari kwenye kazi yangu ya utangazaji na hudumu. Kuna kitu gani kingine?
Kuna kitu gani kingine tena Yesu anataka nihudumu? Mimi nashika maiki kama kawaida na watangazia watu habari njema za Yesu Kristo, watu waje wafunguliwe, wakombolewe. Kumbe wakati mimi natangaza na mimi natakuwa nikombolewe pia, ili kwa ajili ya kufanya kazi ya Yesu kwa ukubwa zaidi. Sasa Yesu alivyoniambia unatakiwa utulie hapo uhudumu, mimi ile kauli ikanikaa kichwani. Ikabidi nianze kutulia. Sasa kadiri ninavyotulia na kuanza kufikiria ile kauli ambayo niliambiwa madhabahuni, ndio jinsi ambavyo nilianza kupata ule msukumo sasa wa kuanza kuwa napenda kwaya. Mara kidogo kwaya imepanda madhabahuni.
Na nilikuwa nakuona mwanzo kabisa kwaya fulani ikiitwa Albano yuko juu.
nimo nimo, Kwaya fulani kimo Kumbuka hapo tayari nimeshapiga breki ya kuto kuimba kwa muda wa miaka 5, siimbi Bongo Flava.
Albano juu.
Yani kiu ile ikata kabisa. Baada ile ndoto ya Kuhani Musa kunifuata Kuhani Musa kwenye ndoto. Nyimbo za Bongo Flava nilienda kwa kipindi fulani, baadaye ile hamu ikakata tena. Yani ikakata kabisa. Nikaa sitaki kuimba Bongo Flava, sitaki kuisikia Bongo Flava. Ila sina mwelekeo naenda wapi. Baadaye nilivyokuja kuunganishwa kwa kwenye familia Kuhani Musa, nikaanza kusali hapa taratibu. Sasa Yesu akaanza kurudisha tena ile
hamu ya kutaka kufanya kile kitu chako,
kufanya kile kitu changu cha kuimba. Ndio ile sasa katika kutafuta njia naanzaje, mara ghafla niko kwenye kwaya. Kwaya nyingi zilinitaka sana. Uje kwetu, uje kwetu, uje kwetu, uje kwetu. Lakini mimi zote zilikuwa zangu. Ikiimba hii nipo.
Makuhani kwaya,
Makuhani kwaya nipo, Rabi kwaya nipo, Kristo kwaya nipo, naenda kuwa support nipo. Umeelewa? Waimbaji binafsi hawa nipo. Kumbe Kuhani Musa mimi ananiangalia tu. Kama kawaida kikaaga pale kwenye nani yake. Kama hakuoni kumbe chuma kinakuona vizuri sana. Mara kadhaa nimeenda hivyo, nimeenda hivyo. Sasa rasmi kuingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili ilitokea pale ambapo siku moja, ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa tatu. Mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 22 kuelekea 23, ambapo tulikuwa tuna tukio la madhabahu inayotembea Mbagala za KM. Before nyuma sasa, Kuhani Musa alinikuta karibu na mlango wa kuingia madhabahuni, akati anaingia moja kwa moja kuianza ibada. Alipofika pale kwanza akasimama akanitazama, mimi nimeshika mic huku naendelea mimi na matangazo yangu. Baba sana pita bwana, yeye apite. Sisi tupo kwa ajili ya kazi kuambia watu habari njema zilizoko hapa. Kwa Musa alisimama kama alitumia kama dakika 2. Kanitazama afu baadaye akanionyesha wewe. Ile ishara Akasema ishara kamaanisha nini? Sasa akaona kama simuelewi, karudia tena pale, wewe. Afa akaondoka. Alivyoondoka wasaidizi wakanifuata, umemuelewa mzee? Nikamwambia sijamuelewa. Akasema mzee amesema hivi, baada ya kumaliza ibada ukamuone Ofisini.
ofisini.
Baada ya kumaliza Ibada.
Haukushtuka?
Nilishtuka. Sema nini tena kilichotokea? Maana huyu ni mzee wa matego huyu. Si kuonekana tayari na mimi naonekana kwenye chama. Halafu sijitambui kama niko kwenye chama. Vipi, vitu gani hivi tena? Wasaidizi wakaniambia ibada ikiisha tu kwa mzee, Kwa mzee ofisini ingia.
Ingia kati. Na twende haraka haraka. Baada ya kuingia na nini kikafuata baada ya hapo?
Baada ya kuingia sasa, kwa kuwa ni Musa Richard Mwacha siku hiyo, nakumbuka nilivyofika katika mazungumzo yetu, baba aliniambia, akaniambia naona kipaji cha uimbaji ndani yako.
Hapo kuhani hajui kama unaimba.
Hapo kuhani yeye hajui kama mimi naimba. Akaniambia naona kipawa cha uimbaji ndani yako. Nikamwambia baba ni kweli. Akaniambia ulishawahi kuwa mwimbaji wewe? Nikamwambia baba mimi mpaka nakanyaga hapa kwako hapa. Mimi ni kwa mwimbaji wa Bongo Flava. Nikikuonesha mafaili yangu hapa mwenyewe utashangaa. Akasema nimeona. Akaniambia sasa lengo la kukuita hapa ni kutaka kukuruhusu ufanye kazi rasmi ya uimbaji. Yesu anataka uwahudumie watu kwa njia ya uimbaji na sauti yako ulionayo. Akaniambia sio lazima watu wote tushike maiki tupande madhabahuni kuhubiri pale. Wengine Mungu ametupa nafasi kuhudumu kwa njia tofauti, ila wote ni watumishi Wa Mungu.
wa Mungu.
Akasema wewe sauti yako na kipawa chako Yesu ametaka kibadilishe, uanze kumwimbia Bwana Yesu, na kutokea hapo ndio utaona na mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Akaniambia kwa hiyo mimi nakufungulia milango na kubariki, anza kuimba. Ilikuwa ni mwezi wa 3.
Hapo hujatoa nyimbo yoyote ya gospel?
Sijatoa wimbo wowote. Sasa namsikiliza mzee. Tarehe 22 hiyo kuelekea 23 Mbagala za Kiemu. Niko ofisini kwake ananiambia. Kaniambia Yesu anataka uanze kuimba. Sauti yako hiyo itumie. Itawabariki watu wengi na utaenda mbali zaidi. Utafika kimataifa na mataifa na utahudumia watu. Akasema nimeona kipaji kikubwa sana ndani yako, anza kuimba. Nikamwambia baba nimepokea. Nikamwaga nikatoka ofisini. Kilichotokea mimi baada ya kusikia yale maneno ya yule mtumishi wa Mungu ni Musa Richard Mwacha, kiukweli sikukurupuka. Nilikaa chini magotini nikamuomba Yesu. Nikamwambia Yesu, kinywa cha mtumishi wako kimenena, kimesema. Naomba sasa Yesu niongoze wewe mwenyewe, unipe mwongozo.
Nianzie wapi?
Nianzie wapi? Mimi sijui. Ingekuwa ni kwenye mambo ya Bongo Flava huko ningejua namna ya kuchora, nachora vipi na nini na nini. Umeelewa? Sasa huku Yesu kukutumikia wewe mimi sijui hata naandikaje nyimbo. Na hapa haraka haraka ni nani nitakayemkamata kwamba bwana mimi ni mwimbaji? Naomba unibebe au naomba unisaidie kuniandikia wimbo? Nani huyo haraka haraka? Maana watu wanataka kukusupport pale wanapoona umeonesha hatua moja kwenda mbele. Ndio watu wataanza kuamka kwa hey, Peter Passion ana kitu. Nilikaa magotini mwezi wa 3, mwezi wa 4. Ile mwezi wa 3 nilipozungumza na baba, sikukurupuka. Tumetoka kwenye mkutano wa Mbagala za Kiemu, niliendelea na shughuli zangu zingine, huku naingia sasa kwa spidi kanisani ili Yesu anioneshe, anifunulie jinsi gani nitaanza. Mwezi wa 3, mwezi wa 4, mwaka jana hiyo, mwezi wa 5, mwezi wa 6 sijaenda studio. Mwezi wa 7 sijaenda studio. Mwezi wa 8 sijaenda studio. Mwezi wa 9 tarehe 12 nikasikia sauti sasa, muda wako umefika. Niko madhabahuni, kwani Musa anaongoza ibada. Nasikia sauti inaniambia muda wako sasa Umefika.
umefika.
Unatakiwa uende studio. Sasa hapa sijui mimi studio naenda studio za nani ambaye ana uwezo wa kurekodi nyimbo nzuri. Yesu namuuliza pale, anambia sasa mimi haya muda umefika, mimi naenda wapi?
Na kuna gharama huko juu. Nafanyaje? Sijakaa vizuri. Hiyo tarehe 12, 13 akaja mtu. "Albano, vipi vipi?" "Ah, safi." Katika mazungumzo yetu akaniambia, "We bwana, mbona una uwezo wa kuimba kabisa wewe, unaweza kuimba, una kipaji cha kuimba wewe. Hebu karibu studioni kwetu." 13 hiyo. Tarehe 14. Yaani tulivyokubaliana tu pale. Yaani mpaka nikawaza, au ndo ile kitu niliambiwa madhabahuni kwamba utaelekezwa tu. Tarehe 14 nilivyomaliza majukumu yangu hapa yote, nikaenda studio. Ilikuwa ni 14, no, ile 13 jioni yake, ile usiku nikaenda. Nilivyoenda tukaanza sasa. Nimefika pale nimewakuta watu, mimi sijui naanzia wapi, lakini wapo wazoefu ambao pia ni wa nyimbo za Injili. Studio ilikuwa Bunju. Ndio nikaenda huko usiku wa manane, tunaenda, wakanipokea, kulikuwa na foleni sana. Fika pale kaniambia, "Bana Albano, karibu sana na nini na nini." Nikamwambia, "Jamani, mimi sina uzoefu wowote kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini nimekuja nahitaji sasa kuanza kuimba rasmi, maana nimesikia kabisa msukumo na sauti ya Yesu mwenyewe, kwani Musa kaniambia muda umefika." Akasema, "Sawa, ngoja tufanye tunachokiweza." Lakini nikawaambia kabla ya kufanya chochote tuombe kwanza. Tukafanya maombi, fanya maombi, fanya maombi kwa kama dakika kadhaa. Tulivyomaliza tukaanza kazi. Usiku ule wa 13 kuamkia 14 tulimaliza ule wimbo mpaka mwenyewe nikashangaa. Tulivyomaliza ule wimbo asubuhi saa 11 mimi nikaanza kujirudisha nyumbani, hiyo tarehe 14. Ghafla kufikia jioni saa 10 ya tarehe 14 producer ananitumia wimbo. Wimbo umeshakamilika.
Tayari jambo lako hilo.
Mara hii sasa baada ya kuwa wimbo umekamilika, ile tarehe 14, ile ile siku ilikuwa siku ya Jumanne, nikasema hii siku lazima niingie kwa mzee. Ndo kwa mara ya kwanza nikaingia sasa kwa baba pap, nikaenda nikamwambia baba, nilikuja hapo ulinipa maelekezo, ilikuwa ni tarehe fulani, tarehe fulani mwezi wa 3, ukaniambia nianze kuimba. Baba, nimeonyesha juhudi, nimeanza safari. Baba, wimbo wangu wa kwanza huu hapa. Baba alifurahi. Kwani Musa akasema safi na hongera kwa kufanyia kazi maelekezo ya Yesu. Ule wimbo kausikiliza. Baada ya kusikiliza akaniambia, "Mwanangu, wimbo ni hatua nzuri. Sasa safari ianze."
Ya kwako sasa.
Kutokea pale Ndio Albano huyu mnampata sasa.
Ndio Albano huyu hapa. Sasa tumalizie hapo kwa hiyo albamu yako.
Ndio.
Inapatikana vipi?
Albamu yangu inapatikana sasa hivi tayari kwenye mitandao ya kijamii na tayari upande wa YouTube imeanza kufanya vizuri sana. Inapatikana kwa jina la Dodorima. Kwa hiyo mtu yote akiandika jina Albano Eliudi basi ananipata moja kwa moja. Na nyimbo zangu zote. Sina mwaka mimi kwenye uimbaji, lakini tayari nina nyimbo 14.
Yaani huna mwaka, na nyimbo 14.
Sina Yani sijamaliza
Na ndani ya huu mwaka tayari una albamu moja.
Ndani ya huu mwaka tayari na albamu moja. Kwa sababu mimi nimeanza, maanake nimeanza tuseme Mwezi wa 9 tarehe 14.
Si mwezi wa 9. Na mwezi wa 9 bado hujafika.
Na mwezi wa 9 bado hatujafika. Na sijatimiza mwaka. Kwa hiyo nina kama miezi 8 au 7 hapa ya uimbaji wa nyimbo za Injili. Uone Yesu kwa ni Musa alivyo ajabu. Alivyo na nguvu. Yaani nilianza na wimbo wa kwanza Wewe ni Mungu. Leo nina nyimbo 14 na sijafika hata mwaka mzima.
Sawa. Wakaribishe watu kuhusiana na ibada siku ya kesho Ngome Yesu Kristo, na kuna watu wengine pia wana vipaji. Yaani watazamaji wa Sport Center.
Ndio.
Kila mmoja na kazi yake. Kuna mtu ni daktari, kuna mtu ni mwalimu, kuna mtu ni mfanya biashara, kuna mtu ana kipaji, kuna mtu anaweza kufanya kitu fulani lakini hajajua anaanzia wapi.
Ndio.
Unamwambia nini kuhusiana na story yako hiyo ya kupata hiyo huduma ya uimbaji?
Kimsingi nimwambie tu ibada zote zinazofanyika hapa Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni zina matokeo makubwa na zinabadilisha historia chafu za maisha ya watu ambao pia wengine hatima zetu unakuta zimeshikiliwa pia na Hii miungu ya makabila, mizimu ya ukoo, upande wa baba, upande wa mama, inakuwa imetushikilia sana kiasi kwamba tunashindwa kufika kwenye ile destiny ambayo Mungu ametuandikia. Kwa hiyo nimwambie tu mtazamaji yoyote anayetutazama wakati huu, baba, mama au kijana mwenzetu wa kike na wa kiume, kwamba njoo Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni kwa Kuhani Musa Richard Mwacha. Hapa kuna kufunguliwa kwa kusiko na kawaida. Kuna kufunguliwa kwa aina tofauti sana. Kwa hiyo wewe ambao unatamani kuwa mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili, mimi nimeona maneno aliyotamka mtumishi wa Mungu Kuhani Musa Richard Mwacha leo yamekuwa. Saa hivi nimekuwa na mashabiki ndani ya muda mfupi, nimekuwa na mashabiki wengi kutoka nchi tofauti tofauti, Ujerumani, Nigeria. Hata ukifuatilia kwenye YouTube channel yangu utaona watu walioko Ujerumani, wana comment kwa lugha ya Kiingereza, wanakuambia, "Thank you so much, Mr.
watu wamekuja,
Albano, we are so blessed with your song." Kaambia, "Amen, God is good."
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo
Tupe Dodolima kwanza hapa. Mchapie Dodolima afu Freedom Fighter huko TX niandalie ngoma yake kabla sijatoka hapa. Niandalie ngoma yake ya Dodolima. Si video ipo?
Ah, Dodolima bado video hatujatoa.
Video haina.
Labda kuandalie Mwamuzi wa Kweli.
Niandalie nyimbo yote ya Albano Eliudi ambayo iko TV huko. Mwamuzi wa Kweli.
Kuna video ambayo tumeitoa sasa hivi ndio.
Dodolima, lakini video yako ni lini?
Dodolima of course video yake itakuja muda si mrefu. Tujiandae. Kwa sababu Dodolima imepata mapokezi makubwa sana. Audio yake imepata mapokezi makubwa.
Sasa tuchape audio Dodolima, acapella Dodolima, afu video itakuja Mwamuzi wa Kweli.
Okay.
Twende.
Day after day sitanyamaza.
Shika mic, shika mic, shika mic.
Day after day. Ah, sasa hii mic.
Shika mic, shika mic. Shika mic twende. Ehe.
Day after day sitanyamaza. Day after day, yeah. Nitakuwa na wewe Baba, umenipa nafasi, shida sipati. I see your power, you are the one you save me, one you hold me. Give me your power, ngiyabonga, ngiyabonga, ukwenzele konke okudila, oh Dodorima, Ebenezer, Ebenezer, I dey be for you. I cannot mention how you always bless me. You make me papa, papa, Oluwa got me. Dodorima, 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 omo papa. Dodorima, Dodorima, Oluwa got me.
Hatari sana bana. Huyu ni Albano Eliudi, sauti ya mamlaka, ni moja kati ya wahudumu kutoka Ngome Yesu Kristo Kimara Temboni kwa njia ya uimbaji, lakini pia ni mtangazaji na mwandishi wa habari mwenzetu, tunamsapoti kwa namna moja au nyingine. Bana, karibu sana kwenye Sports Center. Bila shaka Umeenjoy.
Nashukuru sana. Nimeenjoy sana.
Tumejua vitu vingi sana kuhusu wewe na pengine hata wengine ambao walikuwa nakutazama walikuwa wajui vitu kuhusu wewe.
Amen. Ndio.
Unajua kuna kila mmoja anatamani kujua mwanzo wa mtu ili Umtengeneze na yeye aoje kwamba mimi naweza nikaanzia hapa nikaenda juu pia.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba tunashukuru kwa stori yako nzuri ambayo imewatengeneza pia watu kisaikolojia.
Amen.
Hii ni taarifa za kimichezo.
Amen. Na burudani.
Lakini michezo na burudani lazima ni sehemu yake.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasema, "Ah, Peter Passion leo vipi tena?
Leo inakuwaje tena?
Katuletea tena Dodorima humu ndani."
Dodorima inakuwaje?
Freedom Fighter.
Na sasa hivi Dodorima ndio iko mjini.
Sasa hivi Dodorima Tunaipataje YouTube na kwenye platform nyingine?
Ndio iko mjini. Yeah.
Boomplay, Audiomack ni
Tumesambaza kwenye digital platforms 164 duniani kote.
Duniani kote.
Na ni nyimbo zangu zote. Yaani nyimbo zangu zote 14 tumezisambaza kwenye digital platform zote 164.
Ziko huko.
Kwa hiyo watu wataanza kuzipata hivi soon. Lakini albamu yangu sasa ambayo nimeitoa tayari ina siku 6 ambayo ni Dodorima yenye nyimbo 7. Kuna Mtetezi Wangu, kuna Mwamuzi wa Kweli, kuna Muujiza Wangu, kuna Hatufanani, na nyimbo nyingine ambazo ziko humo, Nitabaki na Wewe Bwana, pamoja na wimbo wa ndoa. Ni wimbo maalum kwa ajili ya watu ambao pia wanapendana, wanataka kuelekea
Hapo hapo kwenye ndoa. Mabinti wanakutazama Albano Eliudi. Wamama wanaangalia, bwana Albano angenifaa kwa binti yangu, Albano anafaa kabisa. Wababa wanakuangalia Albano. Wataka kujua Albano, jimbo liko huru?
Sasa
Sasa nini? Tujibu, jimbo liko huru?
Moja kati ya maswali ambayo huwa sipendi sana kuyahusisha kwenye mahojiano kama hivi.
Sasa ukija kwenye Sports Center kuna kila kitu. Jimbo liko huru? Sibadilishi swali.
Ubadilishe.
Sibadilishi swali.
Ubadilishe swali.
Ah, sibadilishi Ah, Mimi sibadilishi swali.
Ah, badilisha kidogo afu tutarudi. Eh?
Na ukisema tuishie hapa, tuishie hapa, lakini sibadilishi swali. Jimbo lipo huru?
Ah, hapana, jimbo haliko huru.
Jimbo halipo huru.
Jimbo haliko Sasa sijui ni jimbo la wapi hili, la Kigoma Kaskazini, Kigoma Kusini au Kigoma Vijijini.
Okay, sawa. Hiyo ndio jibu ambalo Watajua tu Watanzania wanajua ni jimbo gani.
Cha msingi Peter, nachowaomba watazamaji ambao wanatutazama, nawaomba sana wanisaidie kwenda kwenye YouTube yangu kusubscribe sana sana. Na Waandike Albano Eliudy.
Waandikeje pale? Unaweza kutaja spelling?
ALBANO, alafu Eliudy ELIUDY. Akiandika hivyo Albano Eliudy, inakuja kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi natafutwa sana kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo ukiandika tu jina Albano Eliudy anatokea pale juu. Natafutwa sana.
Asisahau kusubscribe na kushare pia.
Na kushare pale, kusubscribe na kushare, lakini pia waingie watazame video zetu ambazo tumezifanya kwa ukubwa sana ambao Yesu ametupatia.
Sawa.
Yes.
Muda wetu si rafiki sana na saa 5 dakika 13 kwa saa za Afrika Mashariki ni Albano Eliudy. Wakati mwingine karibu tena.
Nashukuru sana.
Kwenye Sports Center.
Nashukuru sana.
Wakati mwingine karibu tena kwenye Sports Center.
Tutakuja na video ya Dodolima.
Yes, ukija nayo pia tutashukuru pia kuonyesha Watanzania ambao wanafuatilia taarifa za kimichezo.
Amen.